Baba utukuzwe, Baba uinuliwe,
Baba utukuzwe, Baba uinuliwe,
Baba utukuzwe, Baba uinuliwe,
Baba utukuzwe, Baba uinuliwe.
Neema yako fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo.
Neema yako fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo.
Neema yako fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo.
Neema yako fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo.
Hapa ni Jumapili njema, Mungu ameweza kutubariki, tumeamka wazima, tuko mahali hapa kanisani ya Bible Way Restoration Church Bukura, na tunaenda kubarikiwa na mtumishi wa Mungu ambaye yuko hapa kwa ajili ya maisha yetu. Mungu anaenda kumtumia kunena na maisha yetu. Naomba na kuwakaribisheni nyote, tukae pamoja na tukae tusikize kutoka kwa Mungu, na najua sote tutabarikiwa. Mubarikiwe na karibuni sana.
Naomba tusimame juu kwa miguu yako tukaweze kufanya ombi moja.
Saya mbu khusinjile khukholekho isayo indala,
Tufanye tu ombi moja.
isayo ilala.
Inua mkono wako mmoja juu.
Omukhono kukwo mulala ikulu,
Ambia tu Bwana, niko mahali hapa kwa ajili yako, nihurumie asubuhi ya leo.
bola omwami ndano khulwa iwe nyanga yino.
Ninatubu kila aina ya uovu na dhambi maishani mwangu.
Nikanira tsimbi tsiosi pe nende amakhuwa kosi kamabi mubulamu.
Fungua kinywa chako unene pamoja na Bwana.
Vula omunwa kukwo obola alala nende omwami.
Umwambie Bwana, takasa maisha yangu kwa ajili ya wewe kunitumia
Bola omwami mbu takasa obulamu bwanje khulwa khurumishira.
katika jina la Yesu.
Lira lya Yesu.
Asante Bwana, nakuja mbele zako asubuhi ya leo nakushukuru kwa wema wako na uaminifu wako maishani mwetu. Tunaomba tutawala, tunaomba tuhifadhi, tunaomba tupe neema ya kukubalika tena machoni pako katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe, uhimidiwe unapotutenda mema. Asante Yesu. Father, we thank you for this wonderful morning.
Bakhupira orio muno khulwa asubuhi ya lero.
This is the second Sunday of this month of September.
Jumapili ya khabili yomwesi kwa tisa kuno.
We thank you for the life you have given us,
Khupira orio muno khulwa obweli obukhumanyisiye.
and we give ourselves for you to use us.
Khuyana khwiwe khulwa khurumishirwa.
We appreciate you for everyone you have brought in this place.
Okhutsatsania khubulisha mulala orere mukari muno.
And we request you, dear Savior,
Khukhusaya omuwonia wefwe.
as you have saved our lives,
Ngala wawonia obulamu bwefwe.
Father, make us to be the vessels you intend us to be,
Papa, khole fimani lwafwe wenya khube.
for the glory and the honor of your name.
Loluyali lwelira lilyo.
I commit this service to you.
Lero omulamo kuno khwiwe.
Lord, reign in this service.
Mwami amia mumulamo kuno.
Thank you, Jesus.
Orio muno Yesu.
As we're going to hear your word,
Papa khutsile okhuwulira likhuwa lyo.
Father, give us utterance
Wesie obuboli Papa.
as we stand on this pulpit
Papa khusinjila abundu ano.
and on this altar.
Kata khandi abundu ano.
Let this pulpit bring fire.
Lekha amadhabahu kano karere omuliro.
I pray for your presence on this pulpit.
Saya khulwokhuba wuwo khuba madhabahu kano.
And I pray as we stand on this altar,
Saya mbu ndakhuba khutsile okhusinjila hano.
Father, use us.
Khurumishile.
I pray that there shall not be there any confusion in our midst.
Saya mbu shikhutsa khuba nende okhutsokaniwa khwosi khwosi akarikari wefwe.
And we render powerless every forces of darkness.
Nekhufukula tsingufu tsiosi tsiosi tsieshilima.
We nullify their powers in the name of Jesus.
Khukana tsingufu tsyabwe lira lya Yesu.
Thank you for your presence, dear Savior.
Orio muno khulwokhubawo khuwo Mwami.
Reign in us, O God.
Miakarikari wefwe Omwami.
We thank you for everyone present
Khupira orio muno khusha mulala uli ano
and even those who are making their way here.
na bosi abetsanga ano.
Lord God, minister to us.
Papa khalaba ne mulira lya Yesu.
In the name of Jesus, we thank you and we honor you.
Khupira orio muno khuwesia oluyali mulira lya Yesu.
In Jesus' name, amen. Hallelujah. Let us appreciate God. Once again, I welcome you and you may be seated in His presence.
Nawakaribisha na kuwauliza tuweze kuketi uweponi mwake.
May the Lord bless you.
Bwana awabariki.
God bless everyone who is watching us
Bwana abariki kila mmoja anayetutazama
and everyone who is listening,
na yeyote ambaye anasikiliza pote mahali ulipo.
wherever you are. This morning, I want to share with you the word of God on how you can come out of stagnation.
Asubuhi ya leo nataka kushiriki nawe neno la Bwana jinsi ambavyo unaweza kutoka katika hali ya kukwama mahali pamoja.
How you can come out of stagnation.
Jinsi ambavyo unaweza kutoka katika hali ya kukwama mahali pamoja.
When you are stagnant,
Wakati ambapo uko mahali pamoja,
it means you are not moving.
inamaanisha ya kwamba hausongi,
You are remaining in one place.
unabakia mahali pamoja.
And sometimes you can stay in a certain place or in a same place for a long time.
Na wakati mwingine unaweza keti mahali pamoja kwa muda mrefu.
It can be in your spiritual life, you are not growing.
Inaweza kuwa katika maisha ya kiroho haukui.
If you are not growing, you are not making any step in your spiritual life.
Kama haukui na hautengenezi hatua yoyote katika maisha yako ya kiroho,
That one means you are stagnant.
inamaanisha ya kwamba umekwama mahali pamoja, wewe haukui.
You are not growing. You may stagnate even in the area of your economical status.
Unaweza kuketi mahali pamoja katika hali yako ya uchumi.
You work or you do business, but you are not growing.
Unafanya kazi ama unafanya biashara lakini haukui.
You are not expanding.
Wewe haupanuki.
You know, our God is a God of expansion.
Mungu wetu ni Mungu wa upanuzi.
He needs us to expand.
Anahitaji ya kwamba tuweze kupanuka.
He wants us to grow spiritually and also expand economically.
Nataka tukue katika hali ya kiroho, kukua katika hali ya kiuchumi.
We need to grow even in our finances.
Tunahitaji kukua katika fedha zetu.
So God's desire is for us to grow as His children.
Tamanio la Mungu ni kwamba sisi tukue kama wanawake.
So I'm going to share scriptures
Kwa hivyo ninaenda kushiriki maandiko kutoka kwa neno la Mungu,
from the Word of God, from the book of Deuteronomy.
kitabu cha Kutoka,
I want us to open the book of Deuteronomy.
Kumbukumbu la Torati,
Deuteronomy
Kumbukumbu la Torati,
chapter 1.
mlango ni wa kwanza.
We're going to read a few verses.
Naenda kusoma maandiko machache.
There was a day the Lord saw his children stagnating in a one place.
Kuna wakati Mungu aliona watoto wake kama wamekwama mahali pamoja.
God saw his children stagnated in one place,
Kuna wakati ambapo Mungu aliona watoto wake wamekwama mahali pamoja
and he was not happy.
na hakufurahia.
They were just surrounding in a certain mountain where we are going to read.
Walikuwa wamezunguka tu mahali katika mlima mmoja kama hawasongi.
And God said to them, just listen from the book of Deuteronomy chapter 1 verse 6 to 8.
Na Mungu akawaelezea. Sikiliza kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa kwanza mstari wa 6.
I hope you are there. Deuteronomy chapter 1 verse 1, verse 6 to 8.
Na hatimaye uko pale Kumbukumbu la Torati mlango wa kwanza mstari wa 6.
The Bible says,
Biblia inasema
the Lord our God spoke unto us in Horeb, saying, you have dwelt long enough in this mountain.
Bwana Mungu wetu Alituambia huko Horebu akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha.
Turn you and take your journey and go to the mount of the Amorites, into all the places near thereunto, in the plain, in the hills, and in the valley, and in the south, and the sea side, to the land of Canaanites, and into the Lebanon, and the great river, the river Euphrates.
Geukeni mshike safari yenu mwende nchi ya milima ya Waamori na mahali pote palipo karibu na hapo, katika hiyo Araba na nchi ya vilima vilima, na huko Shefela na Negebu na pwani pwani nchi ya Wakanani na Walebanoni, mpaka mto huo mkubwa wa mto Frati.
Behold, I have set the land before you. Go in and possess the land which the Lord swore unto your fathers, Abraham, Isaac, and Jacob, to give unto them and to their seed after them.
Angalieni, nimewawekea nchi mbele yenu, ingieni mkaimiliki nchi Bwana aliyowapa baba zenu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kwamba atawapa na uzao wao baada yao.
The book of Deuteronomy, the second giving of the law.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ni kitabu cha pili cha sheria.
It is often referred to us as a book of remembrance.
Ni kitabu ambacho ni kitabu cha ukumbusho.
Moses is rehearsing the law given to him the first time on Mount Sinai.
Musa anarudia ile sheria ambayo alipewa wakati wa kwanza katika mlima wa Sinai.
Now here he rehearses the blessings. He rehearses it for the next generation
Na hapa anarudia kutamka zile baraka alizopewa katika uzao ambao ulikuwa unafuata,
that can enter those people who can enter the promised land.
uzao ambao ulikuwa ni wa kuingia nchi ya ahadi.
I said he rehearsed those law which God gave him in the Mount Sinai.
Nimesema ya kwamba alirudia kutamka zile sheria ambazo Mungu alimpa katika mlima wa Sinai.
And now here he rehearses it for the next generation.
Na sasa hapa anarudia katika uzao ambao ulikuwa unafuata,
The next generation which will enter now in the land of Canaan.
uzao ambao ulikuwa uingie katika nchi ya Kanaani,
The land which God promised to Abraham, Isaac, and Jacob.
nchi ambayo Mungu aliweza kuahidi Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
This book shows the blessings of obedience, those who obey,
Na kitabu hichi kinaonyesha baraka za utiifu kwa wale ambao wanatii
and the curses for those who disobey.
na pia laana kwa wale ambao wasiotii.
So, when you read clearly the book of Deuteronomy,
Unaposoma kwa umakinifu kitabu cha Kumbukumbu la Torati,
and you can get it in chapter 28,
unaweza kupata katika mlango wa 28
from verse 1 to 14,
kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 14.
we have blessings for those who obey.
Kuna baraka kwa wale ambao wanatii,
And from verse 15 onwards,
na kuanzia mstari wa 15 ukiendelea
we have a lot of curses for those who disobey.
tuko na laana nyingi sana kwa wale wasiotii.
Saul was told by Prophet Samuel
Jinsi ambavyo iliponenwa na Nabii Samueli
that God delights in obedience.
kwamba Mungu anafurahia utiifu,
The God of Old Testament
lakini Mungu wa Agano la Kale
is the same God of New Testament.
na ndio yule yule tu Mungu wa Agano Jipya.
I say the God of Old Testament
Sema kwamba Mungu wa Agano la Kale
is the same God of New Testament.
ndio yule yule wa Agano Jipya.
And that's why Jesus said in the book of John, if you obey my commandments,
Ndio kwa sababu Yesu alisema katika kitabu cha Yohana kwamba unapotii amri zangu,
then you will pray whatever you need,
kwa hivyo utaomba chochote unachohitaji
and you will receive.
nawe utapokea,
It will be done for you by my Father.
itatendwa kwa ajili yako na Baba yangu.
So the Israelites took long time going around the mountain.
Kwa hivyo wana wa Israeli walichukua muda mwingi sana wakizunguka mlima.
Verse 6, the Bible says, the Lord said,
Mstari wa 6 Biblia inasema
the Lord our God spoke unto us in Horeb, saying,
kwamba Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema,
you have dwelt a long time in this mountain.
umekaa muda mrefu katika mlima huu.
So the children of Israel,
Kwa hivyo wana wa Israeli
they were just around, they were just rotating in one place.
walikuwa wanazunguka tu mahali pamoja,
They were not moving.
walikuwa hawasongi.
God intended for them to move to Canaan.
Mungu alitaka waweze kuenda hadi Kanaani.
And you know, from Egypt to the place where they were going,
Na mnajua kutoka Misri hadi mahali ambapo walipokuwa wanaenda
it was a journey of 11 days.
ilikuwa ni safari ya siku 11.
Just imagine, the journey which was supposed to take 11 days.
Hebu fikiria hayo. Safari ambayo ilikuwa ichukue siku 11,
Those people of Israel, the children of Israel, they took 40 years.
wale watu wa Israeli, wana wa Israeli walichukua miaka 40.
The journey which was supposed to take 11 days,
Safari ambayo ingechukua siku 11
it took how many years? 40 years.
ilichukua miaka 40.
Journey of 11 days.
Safari ya siku 11.
And that's why, as believers, wherever you are listening,
Na ndio kwa sababu kama waamini popote tunaposikiliza,
we have things in life
tuko na mambo katika maisha
which God wants us to take a step.
ya kwamba Mungu anataka tuichukue hatua.
Sometimes we make rotating in one place.
Wakati mwingine tunazunguka tu mahali pamoja.
We have people, even in Christianity,
Tuko na watu hata katika Ukristo
they are supposed to be preachers.
wanastahili kuwa ni wahubiri,
They are supposed to be grown up.
wanastahili kuwa wamekuwa,
But they are behaving like children.
lakini wanafanya mambo kama watoto.
And that's why the writer of the book of Hebrews
Ndio kwa sababu mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema
says, the time you are need to be teachers,
wakati ambapo unastahili kuwa mwalimu,
you are still babes.
wewe bado ni mtoto.
You are supposed to be eating meat,
Unastahili kuwa unakula nyama,
but you still drink milk.
lakini bado unakunywa maziwa.
This one means someone somewhere is not growing.
Hii inamaanisha mtu mahali hakui.
You are not making any step in life.
Hakuna hatua yote katika maisha unayochukua.
As children of God, we need to grow.
Kama watoto wa Mungu tunahitaji kukua.
We need to come out from stagnation.
Tunahitaji kutoka katika kuzunguka mahali pamoja.
As people of God, we need to come out from stagnation.
Kama watu wa Mungu tunahitaji kutoka katika hali ya kuzunguka sehemu.
Don't remain in one place for many years.
Tusibakie mahali pamoja kwa muda mrefu.
It is not God's desire
Sio tamanio la Mungu
for us to remain in one place for a long time.
kwa sisi kuketi mahali pamoja muda mrefu.
In fact, the Bible says they dwelled, which means they stayed in that place for many years.
Biblia inasema kwamba waliketi mahali hapo kwa muda mrefu sana mpaka Mungu akasema imetosha,
Until God said, it is enough. You can rise up and make another step.
unaweza kuinuka na uweze kuchukua hatua nyingine.
Hallelujah. You can rise up somebody from the place you are, in the situation where you are in, and God can help you to make a step.
Unaweza kuinuka mtu mahali ambapo ulipo, katika hali ulipo ndani mwako, Mungu anaweza kukusaidia kuwepo.
And so this morning, there's someone the Lord is speaking to.
Kwa hivyo asubuhi ya leo kuna mtu ambaye Mungu anahubiria
He has seen you stay in one place for a long time.
kuona kuketi mahali pamoja muda mrefu,
And that's why he wants you to raise up.
ndio kwa sababu anataka uinuke.
We have men and women of God.
Tuko na wanaume na wanawake wa Mungu,
Even in the church, they behave like babes.
hata kanisani wanafanya mambo kama watoto.
You are supposed to be behaving like someone who is mature.
Unahitaji kutenda mambo yako kama mtu aliyekomaa,
But you are still remaining, you still cry like children.
lakini bado unalia kama mtoto.
Your business needs to grow.
Biashara yako inahitaji kukua.
Your financial status needs to change.
Hali yako ya uchumi inahitaji kubadilika.
Your economic status needs to change.
Hali ya uchumi inahitaji kubadilika.
Hello. We need to grow as members of the body of Jesus Christ.
Tunahitaji kukua kama watu wa mwili wa Yesu Kristo.
Hallelujah. If you have been in one place for a long time, this is your message. You need to rise up and move to another level.
Kama umekuwa mahali pamoja kwa muda mrefu, ujumbe huu ni wako, unahitaji kuinuka na kuchukua hatua nyingine.
Don't get tired with these people.
Mungu akachoka na hao watu.
You know that the moment you take time to remain in the same place,
Wakati ambapo unaketi katika mahali pamoja muda mrefu,
things will not change.
mambo hayabadiliki.
Hello? Are you listening, somebody? So we need to rise up.
Kwa hivyo tunahitaji kuinuka.
You got born again 10 years ago,
Ulizaliwa upya miaka 10 iliyopita
and you have not even brought one soul to Christ.
na hujawahi kuleta hata mtu mmoja kwa Kristo.
You cannot even give testimony.
Hauwezi ukatoa ushuhuda, hauwezi ukafunza neno.
You cannot teach the word. That is a sign of stagnation in life.
Ni ishara ya kuzunguka mahali pamoja kama muamini.
As a believer, you need to grow as you sit under men and women of God.
Unahitaji kukua. Unapoketi chini ya wanaume na wanawake, unastahili kuwa unakuwa.
You are supposed to be growing. You need to teach the word.
Unahitaji kufunza neno, uweze kutia mtu moyo.
Encourage someone. Read your Bible.
Soma Biblia yako.
We have people who got born again 10 years ago,
Kuna watu waliozaliwa upya miaka 20
and they cannot even read the word by their own.
hawawezi wakasoma neno kivyao.
They still need someone to entice them to read the word.
Wanahitaji mtu wa kuwachochea kusoma.
That is a sign of stagnation.
Hiyo ni ishara ya kukua katika sehemu moja.
And we have others.
Tuko na wengine
They only read the word when they prepare to preach or if they want to encourage someone.
wanasoma tu neno wakati ambapo wanataka kuhubiri ama kuutia mtu moyo.
We are given this word
Tumepatiwa neno hili
to be our daily food every day.
iwe ni chakula chetu kila siku.
This is our spiritual food.
Hii ndio chakula chetu cha kiroho.
If you cannot read it, tell someone to read for you.
Kama hauwezi kusoma, ambia mtu akusomee.
Make sure you are reading or you are hearing the word.
Hakikisha ya kwamba unasoma ama unasikia neno.
The Bible says, faith comes by hearing,
Biblia inasema imani huja kwa kusikia,
and by hearing the word of God.
na kwa kusikia neno la Mungu.
So we cannot grow.
Kwa hivyo hatuwezi kuwa,
You cannot go to another level of faith
hauwezi kusonga kiwango kingine cha imani
if you are not taking time to read the word and to sit under men and women of God to receive this word.
kama hausomi neno ama kuketi chini ya watumishi wa Mungu kupokea neno hili.
Don't depend only on Sunday to be fed with the word of God.
Usitegemee tu Jumapili kulishwa neno la Mungu.
But set a time
Lakini kwa wakati kama huu,
to read the word of God, to pray, to associate with others.
soma neno la Mungu, omba, unashirikiana na wengine.
That one will enable you to grow
Hiyo itakusababisha uweze kukua katika hali ya kiroho.
spiritually. Interact with people who fear God.
Shirikiana na wale watu ambao wanamuogopa Mungu.
Hello. So we need to grow.
Tunahitaji kukua,
And that's why
na ndio kwa sababu
one of the signs to show that we have men and women of God who are in the church and they have not grown,
kama ishara moja ya kuonyesha kwamba tuko na watu wa Mungu katika kanisa ambao hawajakuwa,
when they are given the pulpit,
wakati ambapo wanapewa madhabahu hawawezi kuongea neno, wanaongea maneno.
they don't speak the word. They speak mere words. Paul told Timothy, speak the word.
Paulo akamwambia Timotheo, ongea, sema neno, tamka neno,
Speak the word. Not mere words. Speak the word.
sio maneno lakini neno.
The word will enable people to grow.
Neno litafanya watu waweze kukua.
Will enable people to reach another level.
Tunataka kuenda katika kiwango kingine.
So let us speak the word.
Wacha tuongee neno,
And the word will help us to grow.
na Neno litatusaidia kukua.
And that's why I say, mature people, those who grow, they speak the word.
Ndio kwa sababu nilisema watu waliokomaa, wale ambao wamekuwa, wanaongea neno,
They don't speak mere word, they speak the word of God.
hawaongei tu maneno, wanaongea neno la Mungu.
And you can gauge someone, doesn't matter even if he has finished 50 years in salvation, the way he presents himself.
Na unaweza kujua tu mtu hata kama amemaliza miaka 50 katika wokovu, jinsi ambavyo anavyojiwasilisha.
You can take 5 years in this salvation, and if you have that heart and desire to grow, you will speak the oracle of God.
Unaweza kuchukua miaka 5 katika wokovu, na kama wewe uko na ile shauku ya kukua, utanena mausia ya Mungu.
And that's why
Kwa sababu
some of the ministries, even in the body of Christ, which are not doing well, it is because of immaturity.
Ndio kwa sababu huduma zingine katika mwili wa Yesu Kristo ambazo hazifanyi vizuri ni kwa sababu ya hali ya kutokomaa.
And that's why, as a leader who is growing, every day you are watching life,
Kwa sababu kama kiongozi ambaye anakuwa, kila siku unatazama maisha
and we need to see changes.
na tunahitaji kuona mabadiliko.
The way you were last year,
Vile ambavyo ulikuwa mwaka uliopita,
this year you're supposed to be another person.
mwaka huu unastahili kuwa mtu mwingine
In character,
katika tabia zako, jinsi ambavyo unahusiana na jinsi ambavyo unaomba, jinsi ambavyo unanena neno la Mungu,
the way you relate to the people, the way you pray, the way you speak the word of God, and the way you interact with your fellow believers,
jinsi ambavyo unahusiana na waumini
and the way you relate to the world.
na jinsi ambavyo unahusiana na ulimwengu.
That one shows growth.
Hiyo inaonyesha kukua.
If people can see you the way they saw you 5 years ago,
Kama watu wanaweza kukuona jinsi walivyokuona miaka 5 iliyopita
and there is no change in your life,
na hakuna mabadiliko maishani mwako,
the way you relate with the fellow believers,
jinsi ambavyo unahusiana na waumini,
your relationship with God,
uhusiano wako na Mungu
then it means you are stagnant.
inamaanisha ya kwamba hausongi.
And that's why I'm sharing on how you can come out of stagnation.
Na ndio kwa sababu ninashiriki jinsi ambavyo unaweza kutoka katika hali ya kuketi mahali pamoja.
Believers, let us have passion
Waumini, wacha tukue na ile hali ya kutamani,
not to harm other believers
sio kwa ajili ya kuumiza waumini wengine, kwa maneno yetu, kwa tabia zetu.
by our words, by our behavior, but let us cause impact in the life of people
Wacha tusababishe mabadiliko maishani mwa watu
that will bring change,
ambayo italeta mabadiliko, mabadiliko
great change, for people to have passion to seek God,
kwa watu kuweza kutamani kumtafuta Mungu,
for people to have that desire to live for God.
watu waweze kuwa na ile shauku ya kumwishia Mungu.
So the Israelites took long time
Kwa hivyo Waisraeli walichukua muda mrefu
going around the mounts.
wakizunguka mlima.
Bwana Yesu asifiwe. Tunawashukuru sana kwa kuunganika pamoja na sisi kwa ajili ya ibada zetu katika kanisa hili letu la Bible Way Restoration Church Bukura. Kama ungependa kufika mahala hapa, kanisa hili linapatikana katika barabara ya Sigalagala Butere Road na liko baada ya soko la Bukura. It is 2 kilometers kutoka katika soko ya Bukura, na utapata kanisa letu hapo towards Sabatia. Na kwa ibada zetu tuna ibada mbili, kuanzia ibada ya kwanza saa 2:30 hadi saa 4:30, na ibada ya pili ni saa 5 hadi saa 7, na mnakaribishwa kwa ajili ya ibada hizi. Na kama ungeweza kusimama ama ungependa kusimama na ibada hizi zetu kwa ajili ya matoleo, utaweza fuata hiyo nambari yetu ya paybill inayopita hapo chini ya runinga yako, na Mungu ataweza kubariki sana tunapoendelea kwa pamoja. Mkaweze kubarikiwa.